Wanadamu.
Ni afueni kwa wasanii baada ya chama cha wanamuziki nchini MCSK kutangaza malipo mapya kwa wasanii kupitia kwa mwenyekiti wa chama hicho Ezekiel Mutua. Wametangaza kupeana mamilioni ya pesa kwa wasanii kama malipo ya kazi zao. Akizungumza katika hafla moja katika eneo bunge la Kikuyu, kaunti ya Kiambu, Mutua amesifia ushirikiano mwema na serikali kuona kwa muda sasa wasanii wamekuwa wakipokea malipo duni kupitia kwa viwango duni, ila sasa kwa miaka kadhaa ijayo kupitia mikakati iliyopo wasanii watafaidika kutokana na sanaa zao. Amewahimiza wasanii kuweka kazi zao katika mitandao mipya ya kidijitali ili kunufaika kiurahisi na hela na vilevile kuzingatia kutochapisha sanaa potovu ili kupata faida hata baadaye.
Milioni ya pesa. Serikali imetuunga mkono, imepublish tariffs mpya ambazo zimeinua bei ama rate za muziki kwenda juu. Unajua zilishushwa tangu 2019. Bei ya muziki ilikuwa chini sana. Tumesaini mikataba na Google, tumesaini na broadcasters, tumesaini na matatu, na tunahakikisha kwamba wanamuziki haitakuwa tu ni kuimba alafu anaenda nyumbani. Itakuwa ni kitu ambacho kitawapatia heshima na watapata pesa ili waishi maisha mzuri.
Juu kusema ukweli, kama saa hii mambo ya piracy yenye ilikuwa inafinyilia hao wale wasanii wa kitambo, hiyo ilikuja kupitwa na wakati juu ya mambo ya technology. Nowadays tunafanya ama tunauza muziki yetu kupitia kwa mitandao. So kwa hiyo mitandao tunaomba tu serikali tuangalilie mambo na rates. At least hiyo rates ipande juu kidogo.
Madaktari wa